Na ikiwa ni bunge la 12 mkutano wa 13 kikao cha tatu la leo Novemba 2, 2023, Halima Mdee alikuwa bungeni akiwasilisha baadhi ya mambo na ametoa nondo kali kabisa na kusema kwamba baadhi ya wakurugenzi cha moto takiona na hatosita kuwataja kutokana na ubadilifu wa pesa zinazopotea. Na ametaja baadhi ya vinara wa halmashauri ambazo zinapoteza pesa nyingi, kwa mfano halmashauri ya jiji Dar es Salaam, halmashauri ya Chamwino na kataja halmashauri nyingi ambazo ziko hapa. Huyu hapa Halima Mdee ambaye amewasilisha ripoti yake. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Mimi naitwa Lawrence Rafa.
Hazikuwasilisha benki fedha zilizokusanywa kupitia mashine za POS. Kamati ilibaini kwamba wahusika wengi hawachukuliwi hatua kutokana na TAKUKURU kuchukua muda mrefu kutoa maamuzi ya kiuchunguzi, na wakurugenzi wamekuwa wakitumia TAKUKURU kama kichaka cha kutochukua hatua dhidi ya wakusanya mapato ambao wamekusanya pesa na kuzitumia kwa matumizi mengine baada ya kuwasilisha benki. Namba tatu, halmashauri kushindwa kukusanya bilioni 37.34 kutoka katika vyanzo muhimu vya mapato. Uchambuzi wa kamati kutoka kwenye taarifa ya CAG umebaini maeneo saba muhimu ambayo halmashauri 146 zimeshindwa kukusanya mapato ikiwa ni pamoja na leseni ya biashara bilioni 13.9, mauzo ya viwanja bilioni 12.2, kodi ya pango bilioni 5.6, ushuru wa taka bilioni 3.01, leseni ya vileo bilioni 1.7, fukwe na maeneo wazi milioni 299 na ushuru wa huduma milioni 439. Mheshimiwa Spika,
Ngoja, maeneo fukwe na maeneo ya wazi kiasi gani?
ushuru wa fukwe milioni 292 na ushuru wa huduma za uwindaji milioni 439. Mauzo ya viwanja bilioni 12.2. Sawa Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, mapato yasiyokusanywa yameongezeka kutoka bilioni 14.29 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 37.33 mwaka 21/22. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 61.7. Mheshimiwa Spika, hali hii inatokana na uzembe wa wakurugenzi wa halmashauri katika usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Namba 4, ushuru wa huduma usiokusanywa bilioni 36.22. Mheshimiwa Spika, utozaji wa ushuru wa huduma wa kiwango kisichozidi 0.3 umefafanuliwa katika vifungu vya 61U na 71Y vya Sheria ya Fedha Serikali za Mtaa sura namba 290 kama kilivyorekebishwa na kifungu cha 44 na 45 ya sheria ya mwaka 2020. Halmashauri 40 zimeshindwa kukusanya ushuru kutokana na kukosa taarifa sahihi za mauzo ghafi ya wafanyabiashara yenye leseni halali waliopo katika maeneo yao. Mfano, halmashauri ambazo hazikusanya ushuru wa huduma kutokana na kukosa taarifa sahihi ya mauzo ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 25.96, halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 4.55 na halmashauri ya mji wa Iringa milioni 508. Tano, halmashauri kufanya malipo bila viambatanisho bilioni 11.78. Mheshimiwa Spika, katika hali isiyotarajiwa, baadhi ya halmashauri katika halmashauri 71 wamelipa jumla bilioni 10.08 kwa wazabuni bila kudai risiti za kielektroniki. Vilevile, wakurugenzi wa halmashauri 40 walilipa bilioni 1.70 bila viambatisho timilifu. Hoja hiyo imeongezeka kwa asilimia 67.15 ambapo katika mwaka wa fedha 2021 yalifanyika matumizi yasiyo ya viambatanisho ya bilioni 3.87 ikilinganishwa na bilioni 11.78 za mwaka 21/22. B. Ukiukaji wa sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410 na mapungufu katika usimamizi wa mikataba bilioni 106. Mheshimiwa Spika, ununuzi wa umma ni shughuli ya kiuchumi inayohusisha sehemu kubwa ya pato la taifa, yani GDP. Takribani asilimia 70 ya bajeti ya serikali na taasisi zake hutumika kwenye manunuzi ya umma. Uchambuzi uliofanywa na kamati Umebaini uwepo wa dosari nyingi za matumizi ya fedha za umma katika eneo la ununuzi, ambapo tatizo hili limesababishwa na wakurugenzi na maafisa manunuzi kukiuka sheria zilizotungwa na Bunge lako tukufu kwa makusudi. Mambo yaliyojadiliwa ni kama ifuatavyo. Moja, ununuzi ulifanyika bila kuidhinishwa na bodi ya wazabuni bilioni 5.7 zikihusisha halmashauri 23 sawa na asilimia 12.5 halmashauri zote 184. Mifano, Ileje milioni 348, Makambako mji milioni 222, halmashauri ya wilaya Tarime milioni 176. Namba mbili, ununuzi ulifanywa nje ya mpango wa ununuzi wa halmashauri bilioni 14.02. Mheshimiwa Spika, kinyume na kanuni ya 69(3) ya kanuni za ununuzi wa umma ya mwaka 2013 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2016, halmashauri 19 zilikiuka matakwa ya kanuni tajwa hapo juu ambapo ni sawa na asilimia 10.3 ya halmashauri zote. Tatu, baadhi ya halmashauri kufanya malipo kabla ya kupokelewa kwa bidhaa nunuliwa kwa thamani ya bilioni 3.29 ambapo imebainika wakurugenzi wa halmashauri 26 ambazo ni sawa na asilimia 14.1 ya halmashauri zote walifanya utumbo huu. Namba nne, mikataba ambayo haikuhakikiwa na mwanasheria bilioni 6.68. Mheshimiwa Spika, wakurugenzi 20 waliingia mikataba bila mikataba hiyo kuhakikiwa na wanasheria. Mfano, halmashauri zilizoingia ni kama ifuatavyo: Jiji la Dar es Salaam bilioni 2.93, halmashauri ya wilaya Sengerema milioni 549 na halmashauri ya wilaya Kyerwa milioni 320. Namba tano, ununuzi uliofanyika bila ushindanishi wa bei bilioni 7.45. Mheshimiwa Spika, asilimia 24.5 ya halmashauri zote 184 zimekosa haki ya kupata bei shindani. Mfano wa halmashauri zilizofanya ununuzi ni kama zifuatazo: Halmashauri ya wilaya Karagwe milioni 800, halmashauri ya wilaya Bunda kwa Boni hapa milioni 576, halmashauri ya wilaya Ileje milioni 283, halmashauri ya mji wa Tunduma milioni 257 na halmashauri ya wilaya Uvinza milioni 173. Mheshimiwa Spika, tumesema tutataja mpaka watu wanyoke. Ununuzi kufanyika nje ya mfumo wa manunuzi wa kielektroniki, yani TANEPS. Mheshimiwa Spika, katika ukaguzi wa hesabu zilizoishia mwezi Juni, halmashauri kadhaa zimefanya ununuzi nje ya mfumo wa TANEPS kinyume na sheria ya ununuzi wa umma. Mfano, halmashauri ya wilaya Maswa bilioni 6.99, halmashauri ya wilaya Temeke bilioni 2, halmashauri ya mji wa Tarime bilioni 1.3. Mheshimiwa Spika, halmashauri kufanya ununuzi nje ya mfumo kunapelekea uwepo wa urasimu na mazingira ya rushwa na upendeleo na ukiukwaji wa sheria. Namba saba, mapungufu katika mchakato wa zabuni, taratibu za ununuzi na usimamizi wa mkataba. Mheshimiwa Spika, ukaguzi ulibaini mapungufu katika miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 3 na 1,000 iliyotekelezwa na halmashauri ya wilaya Karagwe, ambapo halmashauri ilisaini mkataba na mkandarasi ambaye hakukidhi vigezo. Halikadhalika, halmashauri ya jiji la Arusha ilitoa zabuni ya bilioni 3.9 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD katika hospitali ya jiji la Arusha kwa MS Ladwa Limited ambaye hakushinda zabuni hiyo. Mheshimiwa Spika, changamoto kama hizi zipo pia katika wilaya Mbarali, halmashauri ya wilaya Ushetu, halmashauri ya wilaya Mbozi, halmashauri ya wilaya Maswa, halmashauri ya mji Mbinga kama zilivyofafanuliwa katika taarifa kubwa. C. Kutolipwa kwa malimbikizo ya mishahara na madai ya wafanyakazi bilioni 119.94. Mheshimiwa Spika, madeni ambayo hayajalipwa kwa muda mrefu ni pamoja na Malimbikizo ya mishahara bilioni 42.25, posho za likizo bilioni 12.12, gharama ya uhamisho bilioni 22.9, posho ya kujikimu bilioni 4.8, posho ya samani bilioni 4.4, posho ya makazi bilioni 2, posho ya matibabu bilioni 2, mafunzo bilioni 1.2 na malimbikizo mengine bilioni 27.9. D. Kutopeleka makato ya watumishi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na taasisi nyingine bilioni 260.07. Mheshimiwa Spika, hoja hii inahusu halmashauri 37 ambazo hazikuchangia michango ya kisheria na kuzalisha deni la bilioni 260, ambapo michango ya lazima ilikuwa bilioni 1.36 na adhabu ya kutopeleka ilikuwa bilioni 258. Mifano, halmashauri ya Mbinga ililazimika kutakiwa kulipa adhabu ya bilioni 3.137. Vilevile halmashauri ya wilaya ya Bunda imetakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 114 kutokana na kutowasilisha michango kwa muda mrefu. D. Ucheleweshaji wa malipo kwa wazabuni na wakandarasi. Hili ni tatizo kubwa karibia halmashauri zote na ni tatizo pia kwa upande wa serikali kuu. Mheshimiwa Spika, imekuwa ni desturi kwa halmashauri nyingi kuua biashara za wazabuni wazawa kwa kutowalipa madeni yao kwa wakati. Halmashauri zinazoongozwa kudaiwa na wazabuni au wakandarasi. Namba 1, halmashauri ya wilaya Iringa bilioni 2.86, halmashauri ya Chamwino bilioni 2.84, halmashauri mji Tarime bilioni 1.734, halmashauri ya mji ya manispaa ya Kinondoni bilioni 1.732. Kutorejeshwa kwa fedha zilizotolewa kama mkopo kwenye vikundi shilingi bilioni 88.42 na uwepo wa vikundi hivyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa hoja hii, halmashauri 180 sawa na asilimia 97.8 ya halmashauri zote zimeshindwa kukusanya marejesho ya mikopo kwa muda mrefu. Deni hili limeongezeka kutoka bilioni 47.01 iliyoripotiwa katika mwaka wa fedha ulioishia Juni 2021 hadi bilioni 88.42. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 47. Aidha, halmashauri zimeongezeka kutoka 155 mpaka 180. Hichi ni kiashiria cha uwepo wa tatizo sugu kwenye halmashauri zetu, mikoa yetu na TAMISEMI wenyewe. Mheshimiwa Spika, mifano, halmashauri ya manispaa Kinondoni bilioni 7.86, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 5.56, halmashauri ya Temeke bilioni 2.89, halmashauri ya jiji la Arusha bilioni 2.71, jiji la Tanga bilioni 1.31 na Mbarali bilioni 1.16. Tumesema tutawataja mpaka mnyooke. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha kutopeleka fedha za miradi. Mheshimiwa Spika, kamati imekutana na changamoto ya kusimama kwa miradi mingi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri kutokana na Wizara ya Fedha kutopeleka fedha. Mfano, halmashauri zilizopokea ruzuku ya maendeleo pungufu ya bajeti kutoka serikali kuu ni ifuatavyo: Halmashauri ya wilaya Ileje pungufu kwa asilimia 63. Halmashauri ya wilaya